Yesu katika mapambano yake anaendelea kupambania usafi wa moyo dhidi ya ule usafi wa nje. Anasema kwenye Mathayo 5:27 mpaka 28, mmesikia imenenwa usizini, lakini mimi ninawaambia kila mtu amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini moyoni mwake. Unaonaje? Tunachomoka hapa?
Usalama wa kuchomoka ni mdogo.
Salama ni mdogo.
Usalama ni mdogo.
Kwa sababu gani?
Kila amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni. Amekwisha. Hiyo haisubiri mpaka sijui.
Inachukua masaa mangapi mwanamke au mwanaume kumtazama mwanamke kumtazama mwanaume au mwanamke kumtazama mwanaume na kumtamani?
Unajua Biblia kitendo cha haraka zaidi ilitumia kufumba na kufumbua.
Kufumba na kufumbua.
Maana yake iliona kama kwenye sekunde kama itachelewa. Biblia ikatumia kufumba. Hii ni swala la kufumba na kufumbua.
Kufumba na kufumbua. Unakuwa umetamani.
Umemtazama na kutamani. Na huko wazo linaanza kucheza ndani yako. Kwa hiyo ni muda mfupi sana, haihitajiki miaka, haihitajiki kumwambia msichana, haihitajiki kumwambia. Yaani ni Biblia inasema tayari, Yesu anasema umekwisha kuzini naye. Yeah.
Na hii kote
Naam.
unaionaje?
I say, nafikiri Yesu anazungumza mambo haya, anasema imesikia kwamba imenenwa usizini, lakini mimi nawaambia yeyote yule anayemwangalia mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake.
Ndio maana mnapiga vita masuala ya mavazi vimini kanisani kwa sababu ya kama hiki anachokiongea Yesu.
Ya, kwa sehemu kubwa nafikiri ni kwa sababu hiyo, kwa sababu mavazi yana sehemu kubwa kwenye kutengeneza utulivu.
Kwani mtu aliyovaa mavazi yale ya kujistiri hawezi kutamaniwa?
Anaweza kutamaniwa.
Kwa nini iwe mtu aliyovaa kimini?
Sasa nimesema kwa sababu moja ni kama unaonesha kujali wengine, kuwapenda wengine kwa kuto kuwatengenezea hali ya kutokuwa na utulivu wa kifikra au kimawazo, kwa sababu naweza nikasema mtu ambaye amejisitiri kuna namna fulani unaweza ukapata ugumu kushawishika kwa namna yoyote kuwaza vibaya dhidi yake, tofauti na mtu ambaye hajajisitiri. Kuna namna fulani unaweza ukawashawishika kuwaza tofauti, kufumba tu na kufumbua, na inaweza ikawa rahisi. Na ndio maana sasa tunasisitiza kwenye swala la mavazi, kuonesha tu upendo kwamba unamjali ndugu yako, unamjali rafiki yako. Kama tulisema vizuri kwamba upendo haumfanyii jirani jambo baya. Sasa ni vizuri wewe ukajisitiri. Kwa nini usijisitiri?
Kuna dada aliwahi kuniambia kwamba mnajua mchungaji, hizi mini skirts unajua tukivaa zinatupa confidence, yani unajisikia yani ni kama vile mtu aliyevaa nguo mpya, yani kuna hali fulani ya tofauti tofauti unaiona. Kwa hiyo nasema hii inatupa confidence Benson.
Yeah.
Kumbe inawapa ujasiri.
Au ndo pale pale tunarudi Yesu anaposema kwamba kama unakula nyama na mwenzako anakwazika kwa kula nyama, inabidi uiache hiyo nyama.
Yeah. Yeah, sisi kama tulio ndani ya Kristo Yesu kuna maisha tunayaisha, yani kuna maisha ambayo tunayaishi. Kuna mengine sio kwamba tunapenda hivyo, ndo kama ambavyo neno linasema, sio kwamba sipendi nyama, ila kwa sababu ya ndugu yangu.
Ya ndugu yangu, sitaki kumkwaza.
Sitaki kumkwaza. Kwa hiyo inamaanisha kuna mazingira kama sipokuwepo basi
Kwa hiyo unaweza usivae kimini kwa sababu ya wale wenzako kule kanisani.
kabisa. Kama ndugu katika Kristo Yesu ni lazima tulitii neno. Nini neno linasema? Ya, ili wenzetu wasikwazike ndani ya kanisa, na usimbadilishie ujumbe mchungaji.
Yeah.
Mhubiri alisema mtu mwadilifu ni mtu anayejali wengine,
Tusivalishe ujumbe
Yes.
wengine.
si mtu mbinafsi.
Yes.
Yaani unaangalia nguo unayovaa unasema, ah, hii sawa, mi naipenda, lakini vipi kwa wenzangu kule kanisani, nitakuwa nimewaingiza kwenye matatizo?
Yeah.
Huyo mtu ni mwadilifu.
Yeah.
Lakini ukiona mtu ni mbinafsi najiangalia yeye tu, hujua amekosa uadilifu, na huyo anaweza akafanya chochote kwa sababu anajiangalia yeye tu.
Kabisa.
Kwani Benson, wewe vimini vinakupa shida?
Kwa kweli kwa sasa namshukuru Mungu
Mm.
kwa neema yake vimekuwa havinisumbui tofauti na mwanzo ilivyokuwa.
Mm. Mm.
Vilikuwa vinanisumbua sana.
Mm.
Yaani akiingia mtu ndani, yani kila kitu kimebadilika.
Mm.
Yaani hali ya hewa inabadilika. Lakini yeah.
Kuna mhubiri fulani alikuwa ni mwalimu wetu, alikuwa alitupa tu iko kichekesho kibwagizo, akasema alikuwa anaambia wadada mambo ya kuvaa vaa, anasema mhubiri alikuwa yuko kule kwenye mimbara, unajua mimbara zetu hizi kama hiyo zinaweza zikaenda hivi. Kwa hiyo ile ujumbe sijui iko kwenye nini, kwenye Ufunuo ile anasema behold I come, tazama ninakuja, tazama nakuja. Sasa msichana kakaa pale kavaa mini skirt, mchungaji huku anahangaika, kwa hiyo sema tazama ninakuja, tazama ninakuja, mwisho yule msichana akasema no wonder pastor you told me that you are coming. Sio ule mchungaji ulikuwa unaniambia kwamba unakuja, sasa umekuja. Lakini all in all ule ulikuwa ni ujumbe tu wa kuwaambia wadada kwamba mnapokuwa kanisani vaeni vizuri, msiwatoe wahubiri kwenye nini msiwatoe kwenye upako.
Kabisa, kabisa.
Kote kwa nini shida iwe anayetazamwa na shida isiwe yule anayetazama?
Yes, naam.
Kwa sababu Yesu anasema mmesikia imenenwa kwamba usizini, lakini mimi nawaambia kila atakayemwangalia mwanamke kwa kumtamani amezini. Kwa nini mkazo tunauweka kwa wale wanaotazamwa na sio wale wanaotazama? Ni kama tunakuwa tofauti na Bwana Yesu. Unalionaje?
Ya kiuhalisia nafikiri tunakuwa tofauti na Bwana Yesu kimahesabu ya kibiblia, lakini kwa mahesabu ya kiulimwengu sasa wanabiolojia wanajua tuna kitu tunaita stimulus. Kuna kitu ambacho kina provoke ndani, kinamfanya mtu kuamsha tamaa, kinamfanya mtu kutengeneza homoni fulani ndani ya mwili. Hiyo ni kibiolojia na wanafahamu hivyo. Sasa maana yake ni kama vile una njaa alafu unapita sehemu unasikia harufu ya pilau inanukia. Kwa hiyo lazima kuna mate utasikia kabisa mwili unatengeneza tunaita enzymes kwamba vimeng'enyo vinaanza, stimulus tayari ni hiyo harufu.
Hizo stimulus. Stimulus ni ile harufu, sawa.
Hiyo harufu. Sasa vimeng'enya vinaanza kutengeneza kwamba kuna chakula kiko tayari kuliwa. Sasa ndivyo ambavyo sasa ndio maana sisi kwa mkazo wa ulimwengu tulionao ni kama tunajaribu kushughulika na harufu ya chakula badala ya kuvizuia vile vimeng'enya visianze kumeng'enya kabla ya kuwekwa chakula kwenye kinywa. Lakini ndio uhalisia kwa sababu inaleta usumbufu, inaleta usumbufu hasa kama mtu bado hali yake ya ndani haijatengenezwa sawa sawa. Unaweza mtumishi amezungumza mwanzoni ilikuwa inanisumbua, lakini sasa hivi kwa hiyo unaona kumbe ni mpaka ndani pameshughulikiwa ndipo unaweza kudhibiti mazingira yako ya nje. Kama ndani hapajashughulikiwa si rahisi sana kudhibiti mazingira yako ya nje, na kwa maana hiyo ndio maana msisitizo unawekwa hasa kwa yule ambaye anaweza kuchochea hivyo vichocheo kwa mwingine, vikaamka vikaamsha hali fulani ndani ya
Lakini sasa kote mi nadhani tukiacha kila anachokizungumza Yesu tukashikilia vile vya kwetu, kwa sababu Yesu ana maana yake kubwa sana, kwa sababu okay, Huyo mwanamke amevaa kimini kanisani, sisemi kwamba wavae, hapana, nataka wavae modest kanisani kwa sababu ya kujistiri kwa kuto kusumbua wengine.
Yes. Kwa kujisitiri.
Lakini vipi kwa, yani Yesu anasema kwamba mtu akimwangalia mwanamke kwa kumtamani, vipi mtu akiangalia picha ya mwanamke iliyo ambaye yuko utupu? Hakuna shida? Bado kuna shida, bado kuna shida.
Bado kuna yes.
Kwa hiyo unaweza ukaona sasa nguvu kubwa ni muhimu tuiwekeze kwa anayeangalia, anayetazama kuliko anayetazamwa, kwa sababu mazingira yetu ya sasa kwenye television, matangazo mengi ukiangalia yanakuja na wanawake ambao ni nusu uchi.
Yes. Kabisa.
Tutawaambia wale waache kutupa matangazo ya design ile, tutaweza? Kwenye hilo unalisemeaje? Nakuja kwako Ben.
Moja, nafikiri pia ndio maana kuna maadili pia ya kurusha haya maudhui ya kimtandao kulingana na umri, kulingana mara nyingi hivyo nimekuwa nikiona kwenye mataifa ambayo yameendelea.
Lakini tumeshafeli kote hii, tumeshafeli sasa hivi.
Kwa hiyo nakuja huko, nakuja huko, nakuja huko.
Unakuja huko? Oh, okay.
Hilo ninataka tu niliweke watu kama labda hawaelewi, wao wanalijua hilo jambo. Kuna maudhui ambayo hayaonyeshi kwa watoto. Kuna maudhui ambayo hayaonyeshi publicly. Sasa nitakuja huko kueleza, lakini kitu ambacho Yesu anasisitiza hapa ni kwamba tuko kwenye ulimwengu ambao uko corrupted. Ulimwengu tayari ambao ni mbovu, una uharibifu mwingi. Na ndio maana Yesu akasema siombi uwatoe huko ulimwenguni, lakini uwalinde na yule mwovu.
Ulimwenguni, bali uwalinde.
Kwa sababu gani? Anajua kwenye ulimwengu tulionao tayari umeshaharibika, kuna kila aina ya uovu, na adui anatumia nguvu nyingi sana kuvuruga maisha ya watu, kuvuruga usafi, hali ya usafi wa moyo. Anajua kupitia macho yale ambayo unaweza kuyaona. Paulo na Petro anasema kwa maana sisi hatuachi kuyaona, kuyasema yale tuliyaona na kuyasikia. Kwa hiyo anajua macho ni mlango, masikio ni mlango au ni lango, moyo ni lango. Unaweza ukaharibu wakati wote mahusiano na mahusiano ya mtu na Mungu. Kwa hiyo ndio maana atavipitisha vitu tofauti tofauti kwenye ulimwengu. Atapitisha mtu akitazama atamani, akishatamani nini kinatokea? Moyo unachafuka. Mtu asikie, akishasikia nini kinatokea? Moyo unachafuka. Mambo yote hayo ni watu wanapaswa kuelewa adui huo ndio mpango wake, mkakati mkubwa sana wa kuvuruga mahusiano ya mtu na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo ni muhimu sana watu kuelewa. Ndio maana mtumishi wa Mungu Ayubu anasema nimeweka agano na macho yangu, nawezaje kumwangalia msichana?
Nimeweka agano na macho yangu, nawezaje kumwangalia msichana?
Na macho yangu, na macho yangu nawezaje kumwangalia? Unaona? Yaani Ayubu ni kama sasa ameshaelewa kwa kweli ulimwengu umechafuka na una mambo mengi, na kuna namna hata kama nikijizuia vipi kutokuangalia, nitaangalia tu, kuna vitu nitakutana navyo.
Kwa hiyo anamaanisha nini? Huwa anafunga macho au huwa anawaona? Maana yake nini?
Ameweka agano na macho yangu. Nawezaje kumtazama msichana au kumwangalia msichana? Maana yake ni kwamba hata kama akiangalia anatengeneza mtazamo chanya, kuna mtazamo chanya, uovu hautakaa ndani yake, hatavutwa na huo uovu.
Hatavutwa na hiyo hali. Wanaume wote mahali mliko, sikieni hii, tuweke agano na macho yetu.
Amen.
Tunawezaje kumwangalia msichana alafu akatuvuta twende tukatumbukie huko?
Mungu atusaidie.
Mungu wa mbinguni atusaidie kwenye kuweka maagano haya.
Amen. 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 Mungu atusaidie sana. Na muhimu sana kuelewa agano lolote, maana yake Mungu yupo katikati ya agano, na agano linashikiliwa na Mungu kwa kupitisha mapenzi yake, na ndicho ambacho Ayubu alikuwa anakimaanisha katika hilo, nimeweka agano, maana yake chochote kitakachopita kwenye ufahamu wangu, kwenye fikra zangu, kwa kuona, bado nitatafasiri kwa namna ya kimungu, sitaruhusu uovu kukaa ndani yangu. Ndio maana napenda mtumishi alizungumza pale, anasema unajua huwezi kumzuia ndege kunya juu ya kichwa wakati anapita, lakini unaweza kuzuia asitage, asiweke kiota na kutaga mayai kwenye kichwa chako. Kwa nini? Maana yake wazo hilo la uovu linalokuja kulingana na yale ambayo tunayaona, tunayasikia, tunakutana nayo, maana yake usiruhusu wazo lolote la uovu kuingia au kufanikiwa au kutekelezwa ndani yako. Kwa sababu gani? Unajua likishatekelezwa linaenda kuvuruga.
Yaani wazo linaweza likaingia baya au la zinaa, Lakini kuliruhusu kulichakata, hiyo ni iko kwenye discretion yako. Vinginevyo unaweza ukasema naliondoa ili wazo, naliangusha liondoke.
Kabisa.
Hiyo Beni ni nini hiyo? Wakorinto ngapi? Wakorinto wa pili 10 5 mpaka 3 mpaka 5 anasema nini?
10, 3 mpaka 5.
Japo tunaenenda kwa jinsi ya mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, kwa maana silaha zetu zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Tukiangusha mawazo. Mawazo ni kama nini? Unaweza kaingia, umemtamani mke wa mtu, si ndio? Hilo ni wazo. Ukiliachilia utafanya mikakati mpaka uende kuzini naye, lakini unatakiwa saa hiyo hiyo lilipoingia useme, Baba, katika jina la Yesu ninaangusha hili wazo la kumtamani mke wa jirani yangu. Manake si imeandikwa bwana, usitamani mke wa nani? Wa jirani yako. Manake inawezekana hilo wazo linaweza likaja, umeona, ukaingia kwenye huo mtego.
Ukaingia, yes.
Kwa hiyo swala ni kukabia juu lile wazo kabla halijaja kwenye utekelezaji, unalikabia juu na kuliangusha.
Kabisa.
Unasemaje zaidi?
Hiyo ni sahihi. Hilo wazo ni lazima likabiwe juu.
Lazima ikabiwe juu.
Yeah, lazima likabiwe juu. Yesu alisema kuliacha maana yake walipolala adui akaja akapanda.
Akapanda.
Ndio maana yake. Maana yake kitu kimeingia afu unakipotezea. Unaona kama hii ni hali ya kawaida. Subiri baada ya muda. Ndio ile ambayo unasikia ha fulani fulani fulani.
Lakini narudi pale pale kwenye hoja yangu, kwa nini nguvu kubwa tumewekeza kwa wale tunaowaona, lakini sio kwa yule anayeangalia? Yesu anasema kwamba yoyote imeandikwa kwamba usizini, lakini kila atakayemwangalia mwanamke kwa kumtamani. Kwa nini sisi tunamzungumzia mwanamke lakini hatumsaidii huyu anayemtazama mwanamke aweze kushinda hiyo hali?
Sawa, kama ambavyo mtumishi wa Mungu ametoka kuzungumza kulingana na hali ilivyo ya kiulimwengu. Ndio maana unakuta ulimwengu ni kama umewekeza bidii sana kwa yule mtu, kwa mwanamke yule anayetamaniwa. Pengine hata yeye mwenyewe inawezekana hajui kwamba anatamaniwa. Ana ratiba zake tu, anaingia kanisani na kutoka na maisha yake yanaendelea kama hana hili na ile, kumbe kuna watu huku hawalali kwa sababu ya kwake.
Hana hili na lile.
Pengine hata ukienda kumwambia tu labda unaweza ukamtazama kwa jinsi alivyo vaa na nini. Na mtu mmoja alikuta msichana tu kavaa tu, yani kwa namna alivyovaa akajua labda huyu nikimwambia ni mara moja alichokutana nacho hawezi kusahau. Kwa hiyo unakuta kuna watu wako namna hiyo. Sasa tunakuja pale, Biblia inasema kwamba msiyachochee mapenzi. Hiyo ni njia mojawapo ya kuyachochea.
Hiyo ya kuvaa nguo za usizozisitiri.
Kabisa. Yaani hiyo ni njia mojawapo ya kuchochea. Kwa sababu yani kuna ndio maana pia wakati mwingine kimaadili kwa watumishi kujichanganya changanya na wanawake wakati mwingine
Vipi mtu anayeangalia picha za ngono au anaangalia au ukiangalia kwenye TV yale matangazo yanayorushwa wanawake wako nusu uchi, hiyo sio kuchochea mapenzi au ngono?
Hiyo ndio njia mojawapo pia ya kuchochea. Ndio maana Yesu Kristo alipokuja aligongelea msumari. Sasa tuachane na hao. Msumari unakuja kwa mtazamaji.
Kwa mtazamaji.
Hapo sasa ndo Yesu akaja kumsaidia. Swala hakuzuia kutazama. Ndio maana anasema atakayemwangalia mwanamke kwa inategemeana sasa kwa kumtamani
Kwa kumtamani. Maanake unaweza pia ukamwangalia sio kwa kumtamani.
kabisa. Unaweza kumwangalia sio kwa kumtamani.
Kwani ni vibaya kumwangalia mtu ukasema huyu mwanamke ni mzuri? Ni vibaya?
Sio vibaya. Biblia yenyewe imeandika, imekiri mke wa Sara alikuwa ni mzuri.
Wa Ibrahim.
Yes, wow. Mke wa Ibrahim imekiri kabisa alikuwa ni mzuri
Imekiri kulikuwa na mahandsome kadhaa kule.
kabisa, wakina Yusufu. Ya, imekiri wazi kabisa, yani Biblia imekiri, haijaacha kitu.
Sasa shida ni nini?
Tusifanye wa kiroho sana kumwambia mtu mzuri afu tukasema huyu sio. Hapana, hiyo
Inategemea tu motive kwamba unamwambia mzuri kwa nia gani.
unamwambia mzuri kwa nia gani?
Sio kwamba unamwambia mzuri kwa nia yako ukijidai kwamba Mungu amekuumba vizuri, kumbe una nia yako nyingine.
Kumbe una nia. Kwa hiyo
Hiyo sio.
sio kabisa, hiyo sio kabisa. Uumbaji wa Mungu tuupe sifa. Ya. Ya, kwa hiyo unaona sasa, kwa hiyo kuna hii hatari ambayo Biblia haitaki, ni kumwangalia kwa kumtamani. Yaani kwamba unasema huyu mwanamke ni mke wa mtu, lakini unasema huyu nitampataje? Niweze kulala naye huyu. Kwa hiyo unakuta ile ndio inayosababisha Yesu hiyo ndo anaikataa. Hata Paulo mtume pia akaja kupigilia msumari, akasema mtu mke amuone mtu mume kama ndugu, na mtu mume amuone mtu mke kama ndugu, yaani umwangalie kama ndugu, umwangalie kama dada. Yesu alisema msipoongoka na kuwa kama watoto wadogo hamwezi kurithi ufalme wa Mungu.
Kwani hebu nipanulie hili neno, nipanulie hili neno. Kutamani maana yake nini? Nikisema huyu kaka anaongea vizuri, huyu dada anazungumza vizuri, nitakuwa nimetamani au?
Sasa kuna kitu kimoja ambacho kinatakiwa kifahamike. Tamaa aliiwekeza Mungu ndani ili itimiwe mapenzi yake, ili itekeleze mapenzi yake. Yaani kama kungekuwa kuna tamaa ndoa zingekuwa Mimi nakwambia tusinge.
Tusingeoa. Sasa shida inakuja wapi?
Shida inakuja shetani, unajua shetani bwana, yaani bwana kila eneo anaingia na kuleta uharibifu. Ni kuichukua ile tamaa, yani kuitumia vibaya.
Mke sio wako, wewe unataka tu kuingia ingia hapo.
Mke sio wako,
Si utafute wa kwako.
Unataka kuingia. Sasa hiyo shetani hapendi. Hiyo shetani hataki. Kwa hiyo unaweza kukuta ndio maana yani tamaa inaweza ikawa iko mahali. Ndio maana unakuta ile kuna ile tamaa. Sisi tumeingia kwenye huduma kwa sababu pengine tulimuona mtu yupo kwenye huduma.
Tukapatwa na hiyo tamaa nzuri.
Tukapata na ile tamaa. Tukasema wow, huyu mtu yuko ndio kama hivyo. Anasema kwamba huyu mtu wow anavyopanga hotuba natamani kama fulani, tamaa nzuri.
Natamani kuwa kama fulani, tamaa nzuri.
Hiyo imewekwa na Mungu kabisa kibiblia na ndivyo inavyotakiwa. Ndio maana hata wakati mwingine tamaa ya kuishi duniani ikiondoka, mtu anakunywa sumu.
Na ndio maana kuna lile andiko anasema kwenye Wakorinto, sikumbuki ni ngapi, anasema msiwe watu wa kutamani mabaya.
Wow.
Maana yake mnaweza kutamani mazuri.
Yes. Kwa hiyo hilo ndicho kitu ambacho kipo clear kabisa ya kwamba ukiona sasa wewe unakuwa kila mwanamke unamtazama kwa tamaa, kila mwanamke unamtazama kwa tamaa, kwa tamaa. Hiyo ndiyo Yesu ambaye atakuwa. Ndio maana Yesu anapigilia msumari kwenye mioyo ya watazamaji kulingana na hali ya ulimwengu ilivyo. Kulingana na wewe, huwezi kumzuia mtu. Na pengine kanunua, unaweza kuzuia hapo, unaweza kwenda masokoni, unaweza kwenda magengeni, unaweza kwenda kwenye maduka. Wakati mwingine sasa hivi maduka ya kununua nguo sio yote yanawapendwa. Maduka unaenda wapi? Unaweza ukaingia kule ndani unamkuta mtu jinsi alivyo.
Na hata haya masimu tu sasa hivi hapa na AI wanalitengeneza lidada na limwilimwili la ajabu linatingishwa tingishwa limekuingia kwenye simu yako.
Hata kwenye simu. Imekuingia.
Kama we ni mgonjwa huku moyoni umepona.
Huwezi kupona.
Tumezuia vimini kanisani, lakini simu imeenda kuleta uharibifu moyoni mwako.
Kwamba tuache simu, huduma itaendaje?
Haiwezekani.
Haiwezekani. Kwa hiyo unaona sasa, ndio maana Yesu akaja kudhibiti huku ndani. Maana yake mtazame, kuna kitu kinaitwa kupuuza. Unajua watu wengi hawajajua. Kupuuza ni silaha kubwa sana. Yaani kupuuzia kitu ni silaha moja kubwa sana sana sana. Shetani ni mjanja. Kinyume cha kupuuza maana yake ni kujali. Kujali ni kufuatilia kitu kwa umakini.
Ndio kama ule mwendelezo wa wazo linalokuja kwamba namtamani mvulana huyu, alafu lile wazo unaendelea kulipa mpaka kote inasema litage.
Wa wazo. Yes.
Unalipa nafasi linataga.
Linataga.
Likitaga si unaliatamia, ukiatamia nini linatoa mtoto.
Yes. Kabisa. Ndio matokeo yanaweza kuja kutokea. Kwa hiyo ni mchakato. Wazo limekaa muda mrefu. Umemwona huyu dada kwa muda mrefu. Wazo limekaa, hujataka kulipiga. Ndio maana kuna watu wengi wao wanasema hivi. Yaani mwanamke kabla hujalala naye unakuwa unamuona mzuri kweli kweli yani. Sasa ngoja ulale naye. Yaani wanasema hivi mimi ndio kweli niliangukia hapa. Unaona? Ile imeshaona.
Tamaa mbaya.
Yeah.
Kote
Naam.
chukulia wewe ni mchungaji, anakuja mdada mwenye kimini, utamfukuza kanisani?
Naam. Nafikiri kama nikimfukuza nitakuwa sijui wito wangu.
Utafanya nini?
Nafikiri kinachotakiwa kama mchungaji, tumewekwa kuchunga, na kuchunga maana yake unawaelekeza watu katika njia sahihi, unawafundisha watu mambo ya kimaadili. Kwa hiyo nafikiri mimi kitu ambacho nitakachokifanya moja kwa moja inawezekana ikawa ni dalili ya upungufu wa mtu huyo kimaadili na hali yake ya kiroho. Kwa hiyo itakuwa rahisi mimi sasa kuanza kujua ninamshughulikia vipi au ninaanzaje. Unajua, unapoenda kwa daktari, unapomweleza daktari shida yako, anajua dawa ya kukupa.
Kwani hiyo ni dalili ya kwamba moyo wake sio safi?
Kwa sehemu kubwa inaweza ikawa kuna viashiria vinavyoonyesha kuna namna fulani anahitaji dawa au anahitaji kuelekezwa au anahitaji kufundishwa au anahitaji kuoneshwa njia sahihi.
Mtu anayevaa kwa kujisitiri ni lazima moyo wake uwe safi.
Bado haiwezi ikawa hivyo. Asilimia haiwezi ikawa asilimia zote. Ndio maana nasema wakati mwingine ni muhimu sana kujua namna ya kubalance mambo haya. Watu wengi wanaweza wakachukulia kichaka cha kujisitiri, lakini ndani wana moyo ni moyo mchafu.
Wana moyo mbovu, Moyo mchafu.
Lakini kwa namna ya nje pia kuto kujisitiri, maana yake unaweza ukawa kuna dalili ya kuonesha hali yako ya ndani jinsi ambavyo ilivyo. Kwa hiyo nimekuwa nikisema mara nyingi hapa, Mungu anaposhughulika na ndani kwanza, kuna namna itaathiri hali yako ya nje. Kwa hiyo ndio maana Yesu hapa anasisitiza heri, anasema, anazungumza kwamba amwangaliae, nimesikia kwamba imeandikwa mtu asizini, lakini mimi nawaambia amwangalie mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake.
Kwa kumtamani, kuzini moyoni mwake.
Kwa hiyo unaona ni Yesu anatuonyesha kwamba chanzo cha dhambi kinaanzia moyoni huku. Tendo linaenda kukamilishwa tu, lakini ndani ndipo hayo mchakato wote huko umeanza.
Kwa hiyo kwa kauli ya Yesu, heri wenye moyo safi, maana watamuona Mungu, ni kama unavyosema, ni kama anasema kwamba chanzo cha dhambi ni moyoni, na kwa sababu hiyo chanzo cha uadilifu lazima kitoke moyoni, hakiwezi kutoka nje.
Moyoni. Uanze moyoni, hakiwezi kutoka nje, kwa sababu utaenda muda mfupi tu. Kama utakuwa unafanya nje maigizo, utaenda muda mfupi tu na tutaanza kujua wewe kwa kweli ulikuwa unatuigizia.
Kwa sababu tabia ni kama nini? Ni kama mimba.
Mimba haijifichi.
Haijifichi.
Mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, ifika mwezi wa sita pale tunaita trimester, utaona kabisa kuna vitu vinaanza kutokea pale. Unasema, kumbe tayari sawa.
Moyo mchafu unaweza ukafichika.
Moyo mchafu.
Unaweza kuficha moyo mchafu.
Unajua kuficha moyo mchafu ni kazi ngumu. Japo mwanzoni unaweza ukajitahidi.
Mwanzoni unaweza ukajitahidi.
Mchawi akiingia hamuhitajiki kujua kama huyu ni mchawi. Mtaona tu. Yaani mtaona tu macho yake, mtaona tu.
Bwana Beni tafadhali bwana, Bwana Beni tafadhali bwana.
Wengine
Kuna mauaji ya vikongwe kule wapi walikuwa wakiona macho mekundu, kumbe bibi wa watu kwa ajili ya kupuliza moshi na nini wanapiga wanaua.
mekundu ya moshi jamani.
Tafadhali mtumishi. Lakini uzinifu huu wa moyo ni sawa na uzinifu wa tendo.
Kwa Mungu ndio.
Kwa Mungu ndio.
Yeah. Kwa Mungu ndio. Uzinifu wa
Wa moyoni.
moyoni na watendo ni ule ule. Kwa sababu kwa Mungu wewe unaweza ukamtisha na Adamu anaweza akatishika kwamba tayari umeshaonekana, lakini Mungu alishakuona umeshazini muda mrefu.
Kwa hiyo Mungu angekuwa anatupa vipimio kanisani, watu wanaingia, kila mtu anapimwa pale ti ndio anaingia ti. Inaweza ukakuta kwamba labda kanisa zima ingekuwa wazinifu.
Mimi nakwambia.
Kwanza mchungaji mpaka waumini. Mungu aturehemu.
Kwa hiyo ndio maana Mungu kuna vitu kabaki navyo yeye. Kuna vitu Mungu amebaki navyo yeye mwenyewe. Kwa sababu ndio maana kabla tunahitaji rehema kila siku. Kabla ile wazo lilipokuwa limeingia halijafikia kwenye utekelezaji ambao watu wakaona na kujua umezini, Mungu anakushughulikia mwenyewe.
Wakasema sasa umezini.
Tunashughulika wenyewe. Mungu hakuna kitu kwetu sisi, hakuna kitu tunachoweza kumficha Bwana. Ndio maana tunaporudi pale mbele za Bwana tunamwambia Mungu kama ambavyo tunataka kuzungumza, ili wazo hebu lianguke, liondoke, lisikuzalie matunda, liyeyuke. Wewe mwenyewe pale na Mungu zinaisha, maisha yako yanaendelea kama kawaida. Lakini ukiendelea kuliacha, litakapokuja huku watu wataona kwa Mungu alishaona muda mrefu, ndio watu sasa, Bwana amefanya zinaa. Zini ndio watu wanaanza kuchukulia kwa uzito ule ule uzito ambao watu wameuchukulia baada ya kuona wewe, ndio ule ule uzito ambao Mungu alikuwa nao ulipotamani moyoni, ndio ule ule.
Moyoni.
Kwa nini? Kwa sababu kwa moyo ndio, yani si kitendo bali kile kitu. Biblia imekazia sana, inaita dhamiri, bali dhamiri yako ni ipi? Dhamiri yako ni gani? Ndio maana kuna watu ambao hawana hicho kitu kabisa ndani ya mioyo yao, wala hilo wazo halijawaingia, na likiingia wanalibatilisha kabisa. Hata mazingira yakitokea ya wao kuwataka wafanye hivi, wanakwambia hapana.
Kote tofauti ni nini hapa?
Naam.
Uzinifu wa moyoni ni sawa na uzinifu wa tendo?
Ni kama alivyosema mtumishi wa Mungu hapa, kibiblia na kimisingi ya kimungu, Hakuna dhambi kubwa, hakuna dhambi ndogo. Kwa sababu Mungu anaangalia vyote, yani ameshaona mwilini, ameshaona na nje. Kwa hiyo kibiblia wewe unaweza ukaonekana.
Kwa hiyo aliyozini kwa tendo ni sawa na aliyozini moyoni.
Yes, kibiblia hiyo iko sawa kabisa. Na kimungu maanake tayari wewe umeshatamani, umeshauchafua moyo, umeshauchafua moyo. Sasa
Kwa hiyo mtu akisema kwamba kwa sababu nishazini moyoni, ngoja nikakamilishe kabisa tendo, atakuwa yuko sawa.
Sasa huyo sijui nimweke kwenye kundi gani? Yaani kwamba nimeshazini, nimeshatamani, nimeshazini ngoja nikakamilishe.
Zini moyoni, kwa hiyo ngoja basi kamilishe tendo ijulikane kwamba dhambi tu imefanyika.
Huyo bado nafikiri naweza nikatumia lugha ngumu, kwa lugha ngumu kidogo, labda hajielewi. Nafikiri lugha sijui kama itakuwa sahihi, lakini nafikiri atakuwa hajielewi
Kwa nini unadhani hajielewi?
Kwa sababu kama ni mtu ambaye una hofu ya Mungu na ni mcha Mungu na unajua kabisa kuna wazo fulani la tamaa limeingia, na unajua kabisa asili ya Mungu ni usafi, na wazo hilo bali linaweza likasababisha unajisi au uchafu ni moyo wako, alafu unadiriki unasema, kwa sababu sasa nimeshachafua moyo, bora nikamalize tu ijulikane nimechafua moyo. Utakuwa umepungukiwa na ufahamu kwa kweli. Na sasa sijui niweke kwa uzito gani, lakini
Na kuna vitu anaweza akaenda kuvipata huko ambavyo asingevipata kule moyoni, kwa sababu vipi kama huyo mtu anayekwenda kuzini naye ana ukimwi?
Unaona anaenda kuchuma vitu vingine vya
Au vipi kama huyo mtu anayezini naye ni mke wa mtu unaenda kuleta ugomvi.
kabisa, Na Waswahili wana misemo yao, sijui mke wa nini wa
Mke wa mtu sumu au mume wa mtu sumu.
Wana misemo yao. Sasa unaweza kuona inaweza ikaleta athari kubwa sana, lakini ni muhimu sana wazo la namna hiyo linapokuja, kama ni mtu anajielewa na anamcha Mungu, anafahamu kuhusiana na Mungu, ataliangusha lile wazo lisifanikiwe kabisa. Na kwa maana hiyo kwanza analikabia juu.
analikabia juu,
Ataomba utakaso mbele za Mungu, kutakasa moyo wake, kwa sababu ni hekalu, ni madhabahu ya Mungu.
moyo wake,
Ni nani? Yaani unalichafuaje hekalu la Mungu? Unalinajisi vipi hekalu la Mungu? Yaani lazima, nafikiri mtu ambaye atakuwa anamjua Mungu sawa sawa ataenda mbele za Mungu kwa machozi mengi sana, kumwambia Mungu, naomba unirehemu, nimewaza vibaya juu ya mtu huyu, nimewaza labda uasherati au uzinzi na uzinifu juu ya mtu huyu, ninaomba unisafishe, takasa madhabahu yangu, osha moyo wangu. Nafikiri mtu ambaye anamuelewa Mungu ataenda hivyo. Lakini kwa ulimwengu wanaweza wakatofautisha mtu alozini kwa jinsi.